Hapana, hii biashara it's all me. Yaani hii ni jasho langu kabisa, nimepambana. Yes, nimepambana mpaka niko hapa. Yes.
Okay. Hamisa, kuna juzi kati hapa kama siku 5 zilizopita kuna picha yako umeipost ukaandika "Women like me don't just fall out of the sky." What's so special kwa Hamisa Mobeto mpaka mimi ukawa unasema kwamba yo man, huwezi kunipata mimi kirahisi rahisi hivi. Yaani kuwa mtu kama mimi hivi sio rahisi.
Maisha ni kujikubali. Yaani maisha ni kujikubali.
Brand.
Saying, sio kujibrand, ni kujikubali tu. Yaani katika maisha, katika uhalisia inabidi ujifahamu wewe ni nani na ujiongezee max, kwa sababu usipojiamini wewe, usipojikubali wewe, basi kuna chances nyingi mtu mwingine hawezi kukubali katika aina hiyo. Kwa hiyo sio lazima upewe maua, saa ingine unaweza kujipa maua mwenyewe.
Okay, wanasema ligi ya Tanzania inafanya vizuri sana, lakini ligi haiwezi kuwa bora bila kuwa na wachezaji wakubwa kwa kimataifa. Na inasemekana Hamisa Mobeto ilitumika kwa namna moja ama nyingine kumbakisha moja kati ya wachezaji expensive sana nchini Tanzania, Aziz Ki. That's true.
Umeniona?
Mbona umegeuka? Swali mbona gumu au zito?
Mnanichekesha kwenye kubakisha.
Maana ilikuwa vuta nikuvuta tukakuona uko naye.
Okay.
Alafu pia tuliona kuna hatujibu kwanza hili, hatujibu
Kwani lile silikuwa tangazo lile?
Comment pia aliacha Aziz Ki.
kwanza hili.
Eh?
Hatujibu kwanza hili moja.
Kuna comment pia Aziz Ki alisema hawezi kwenda mahali kubaki.
Tulia kwanza, tujibu kwanza hili kwanza kumbakisha. Ni kweli ulimbakisha?
Wewe umekuwa kama chanzo pia cha
Ulichangia kwa namna moja ama nyingine?
Lakini Misa si Simba huyu.
kumbakisha.
Wewe, pale kwa kisha ligi ya Tanzania.
Huyu shabiki wa Simba.
Lakini pale ni ligi ya Tanzania.
Mnanichekesha. Kumbakisha vipi sasa?
Eti.
Yaani wewe kwa namna moja ama nyingine, ukaribu wako wewe na Aziz Ki ulisababisha kwa namna moja ama nyingine design kama simu za engineer ziliita kwako, hebu tutumie sasa kihisia sasa.
Yeye naamini kwamba ana Kusema kweli hakuna mtu ambaye alinifuata akasema ni mshawishi. Yes, lakini ni mchezaji mzuri sana na ni vizuri kama kabaki Tanzania.
Wewe kumshawishi. Hamisa, wewe kumshawishi.
Sio kama kushawishi jamani.
Yaani wewe kuombea kwamba jamani usiondoke jamani Aziz.
Hiyo nilimwambia.
Wewe ulimshawishi.
Nilimwambia sasa ndo kushawishi.
Sasa maana naona pia uliandika pia sasa ungeondoka ingekuwaje? Yaani kwamba ungekuwa mpweke sana eh?
Hamisa njoo.
Hamisa Gome Goma kutujibu jamani.
Anjoo cheke tu hapa hapa, mbona fresh tu.
Mbona ulisema ungeondoka itakuwa maana mna ukaribu kiasi cha kwamba hata ule ukaribu wenu wa simu usingenoga bila kuonana.
Ila ningepanda ndege ningemfuata. Ila ni vizuri lakini kabaki.
What the special ambacho pia kinakufanya muwe close kiasi hiki?
Mwe marafiki.
Kwa sababu unasema mpaka uko tayari hadi kupanda ndege.
Ningepanda ndege yani ningemfuata kweli kabisa.
Kwa yaani kitu gani ambacho kinakufanya uwe
He's a nice person, he's very kind, he's very loving.